Kitabu tulichozindua leo, kwa Kiingereza tunaita yearbook, kwa maana ya kwamba kitakuwa kinatoka kila mwaka, na hasa madhumuni ya kitabu hiki ni kujadili na kuzungumzia yale mashauri na kesi yaliyoenda mahakamani kuhusu maslahi ya umma kwa jumla, sio maslahi ya kila mtu binafsi, lakini maslahi ya umma. Kwa sababu kuna kesi zenye yanaenda mahakamani ambayo yana maslahi kwa umma zima. Sasa kesi hizo jinsi zinavyoamuliwa na mahakama zetu tutajadili, na pia tutakuwa na makala ambayo yatazungumzia jinsi ya kupanua wigo wa mahakama ili wananchi waweze kupata haki zao bila bugudha, bila kupitia gharama kubwa. Ndio hasa lengo la kitabu hiki ambacho kile kitakuwa kinatoka kila mwaka.
Kila mwaka. Na mara ya kwanza nadhani ndo mwaka huu.
Ehe, la kwanza ndio mwaka huu.
Na washiriki katika kuandika hiki kitabu?
Kitabu kina bodi ya wahariri. Mimi ni mhariri mkuu, lakini watakaoandika ni watu mbalimbali. Wataalamu wataandika, na pia tutakuwa na mjadala katika kitabu. Na kitabu pia kitakuwa kinachapisha yale maamuzi ya mahakama muhimu yaliyofanyika na kujadili maamuzi haya na hata kukosoa kama ni lazima.
Hiki kitabu tulichokizindua leo kitakuwa na mchango mkubwa ninaamini katika kuleta kwanza kizazi cha sasa hivi waweze kujua historia kwamba kwenye kuleta kesi ambazo ni zinahusu masuala yanayogusa jamii na mahusiano ya jamii kati ya jamii na serikali, lakini pia kati ya taasisi mbalimbali ambazo ziko kwenye mfumo wa utawala bora katika nchi na sheria. Kwa kutumia sheria kuweza kwenda mahakamani, watu wakaweza kwenda kuuliza mahakama itafsiri mazingira ambayo wanayapitia na changamoto wanazozipitia na kuweza kuona je, hili jambo limekaaje. Kwa kufanya hivyo ina faida nyingi. Kwanza, jamii inapata uelewa kuona kwamba hili jambo tumefanya, tumelipokea tu kwa mapokeo, ni mazoea, lakini kumbe maana yake ni hii. Alafu wakati mahakama inapotoa uamuzi au ufafanuzi inasaidia jamii kuelewa, lakini zaidi zaidi hapa tunawalenga wanasheria kwamba wanasheria sasa waweze kuona, kwa sababu hizi kesi unakuta nyingi zilikuwa haziwi reported kwa sababu basi ni za jamii, yani hakuna, nyingi zinakuwa haziwi reported. Kwa hiyo sasa tumezikusanya tukaziweka pamoja. Kwa hiyo tunataka wanasheria waweze kuchangia mawazo na uelewa wao kati, wazitumie pia mahakamani, lakini wawe na mali ambapo kuna mali pamoja wanaziona. Na kitu kingine ambacho tumeweka, kuna articles ambazo matukio ambayo yanakuwa yametokea karibuni ya kisheria, kuna uchambuzi. Umeona hapo kwenye mkutano tulikuwa tunazungumzia kwamba inabidi wanasheria wajihusishe na mambo ya kisheria kwa namna ya kujenga na kuwa na mustakabali ambao unaofanya watu kufikiri na kujihusisha na masuala ya kijamii, sio tu kutafuta hela, sio tu kuangalia kila mtu aangalie yake, lakini tumesomeshwa na jamii, kwa hiyo inabidi kutoa tena kwa jamii tuweze kuwa chachu ya maendeleo.
Kitabu hiki ni majumuisho ya kesi mbalimbali za tunazoita kesi mkakati, public law cases za kipindi kirefu kuanzia miaka 83 mpaka leo, na lengo kuu la kutoa kitabu hiki ni kujaribu kwa sisi hapa Tanzania kwa ajili ya wanasheria, majaji Sana sana na watu tu ambao wanatamani kufahamu kuhusu mwenendo wa sheria na masuala haya ya kijamii, kisiasa, kiuchumi ambayo yanaletwa mahakamani. Kabla ya kutoa kitabu hiki huko nyuma, wakati fulani mahakama yetu wakiongozwa na kamati ya inaitwa Tanganyika Law Reports walikuwa wakitoa ripoti za kesi zinazofanyika kila mwaka, walau zile mashuhuri, na ilikuwa inasaidia kupata rejea ya jumla. Tanganyika Law Reports haikuwa ikiangalia kesi kwa maana ya kuziweka kwenye aina kwamba labda hizi ni za kimkakati, hizi ni za kiuchumi. Hapana, ilikuwa ni kesi tu kwa ujumla wake. Sasa ripoti zile hazijatoka miaka zaidi ya 10 sasa, na si tu hivyo, kwa sababu zilikuwa hazijajikita kwenye eneo hili la kesi za kimkakati. Sisi tuliona, kwa sababu sisi ndio eneo kubwa la kazi yetu hilo, kesi za aina hiyo, ni vizuri tukawa na rejea kama Watanzania, lakini si tu Watanzania, wapo wanazuoni, wapo watafiti wanaotaka kufahamu kuhusu kesi hizi na mwenendo wa kesi za kikatiba, mwenendo wa masuala yote ya haki za binadamu, ambao kusema ukweli kabla ya kitabu hiki hawakuwa na rejea yoyote. Watu walikuwa wanahangaika sana, wakijitahidi sana kwenda mtandaoni. Kuna kitu kinaitwa Tanzli ambayo ni kanzidata ya mahakama inayotunza kesi, nayo ni hivyo hivyo, huwezi ukaenda kwenye ile kanzidata ukasema nataka kesi za kimkakati ukazipata. Kwa hiyo sisi tuliona tuwe na huo mchango kwa sababu katika historia yetu ya Tanzania kesi hizi za kimkakati zilipata nguvu zaidi baada ya kupitishwa kwa mabadiliko ya 5 ya katiba mwaka 85, 84, ambayo yaliingiza ile inaitwa hati ya haki za binadamu, Bill of Rights, kwenye katiba. Sababu ile sasa ndio ilitangaza wazi kwamba wewe kama mwananchi, kama raia wa Tanzania una haki gani. Lakini hata hivyo ilivyotambulishwa mwaka huo, ilipewa kipindi cha karibu miaka 4 ambayo ilikuwa hauwezi kuzitekeleza zile kesi, I mean kuzitekeleza zile haki. Na mwaka 88 kuanza mwanzo wa miaka ya 90 ndio mnadhani wengi mmesikia kuhusu Mtikila, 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 ndio watu walianza sasa kuamka kujaribu kuzipa maisha zile uhai zile haki ambazo zimeainishwa kwenye ibara ya 12 mpaka 29 ya katiba yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukilinganisha na wenzetu labda ni jipya kidogo. Ni jipya kidogo, na kwa sababu ni jipya nadhani ndio sababu ilikuwa hakujafanyika utafiti, hakujafanyika jitihada zozote za kukusanya hizo taarifa zinazohusu haya masuala. Kwa sisi tumejaribu kuchagiza hapo, tumeanza mwaka huu. Imani yetu ni kwamba kila mwaka tutakuwa tukitoa taarifa. Kitabu chetu hakijagusa tu zile kesi. Wale wanaozifahamu kesi za awali kuanzia za kina Mbushu kwenda mbele, vile vile kina makala. Kwa sababu kama mlivyosikia kamati yetu ya uhariri imejaa wanazuoni, imejaa vile vile wanasheria nguli ambao hata hivi sasa wako mahakamani wanafanya kesi nyingi. Kwa hiyo wanaona kinachoendelea mahakamani, na tumetumia hii kama fursa ya kutoa tafakari yao vile vile kwamba bwana, tukitazama yanayoendelea sisi tunahisi kuna changamoto hii na hii. Ndio maana pale kuna makala 4 kwenye kitabu chetu mwaka huu kinachoangazia masuala ya mwenendo mzima wa kesi hizi za kikatiba. Yanaangazia masuala kama mnakumbuka mwaka 2019 yafanyika mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo wetu wa kijinai, ikaletwa kitu kinaitwa plea bargaining, na samani na sahau Kiswahili chake, ambayo imebadilisha namna tunatekeleza haki za jinai. Na kwa sababu hiyo tumeijadili ile pale kuonesha hiyo maendeleo hayo, lakini vile vile mapungufu ya utaratibu ule. Lakini vile vile tuna mabadiliko yalifanyika mwaka huu wa 2019 wa sheria zinazosimamia makampuni. Kwa tumeandika kwa sababu sheria zile zililenga kubadili mazingira ya usimamizi wa asasi za kiraia. Na kwa kufanya mabadiliko yale ya tatu, sheria namba 3 mwaka 2019, tumejikuta tumetengeneza mfumo wa Tanzania ambao upo Tanzania tu, duniani kote. Sababu duniani kote kuna kitu kinaitwa charitable companies, yani kampuni zisizotengeneza faida ambazo msingi wake unatoka karne ya 16 Uingereza kule, ambako ilipitishwa au ilitolewa maamuzi kesi inayoamua kuhusu haki ya watu kushirikiana kijamii, law of association, na ikakubalika kwamba Mimi na wewe tukiamua kufanya shughuli yetu, kunatakiwa kuwekwa vikwazo vya chini kabisa. Vya chini kabisa. Ninatakiwa mimi na wewe tumeamua kuanzisha kampuni, serikali ifanye kila jitihada, sio kuweka vigezo chungu mzima, yani unahitaji leseni, inatakiwa serikali ifanye kila jitihada, ikiwezekana hata hizo leseni zisiwepo. Sasa sisi, na huo ndio umekuwa mfumo tunaita mfumo wa common law kwa miaka yote tangu mwaka 1500 na mpaka leo. Lakini kwetu Tanzania, kitu ambacho ukitoka tu hapo Kenya utakutana na hizo zinaitwa company limited by guarantee. Utazikuta Kenya, utazikuta Uganda, utazikuta Malawi, Zambia, Afrika Kusini, kote huko hizo company limited by guarantee sio kile ambacho kipo kwenye sheria yetu. Sisi ukiangalia sheria yetu inasema ukiwa company limited by guarantee, kama kampuni isiyotengeneza faida, tumeweka kigezo kwamba sasa kwa Tanzania inatakiwa iwe inafanya kazi ya Kiswahili chake nakosa, lakini kupromote, yani ufanye kazi ya kuchochea faida, ingawa wewe lengo lako kuanzia mwanzo ilikuwa hutaki faida. Kwa hiyo tumejadili tukasema, jamani, hapa tunatengeneza donda ndugu ambalo linatuathiri kwa maana gani? Kwa mfano, leo hii anaweza ikaamua kampuni kubwa, fikiria kampuni yote kubwa ya Marekani, labda kampuni ya Nestle inataka kuja kutengeneza chocolate hapa Tanzania, sio? Lakini kampuni ya Nestle inaamua kwamba mimi nadhani pamoja na faida yote inayotengeneza Tanzania, nataka niwe na kampuni yangu pembeni ambayo kazi yake ni kunisaidia zile faida zilizozidi kuzigawa, inaitwa corporate social responsibility. Sasa ile kampuni huwezi kuwekea masharti sawa na yule anayetengeneza faida, lazima iwe na mkondo wake wa kisheria ambao unaruhusu. Na nayoongea siyatungi. Ukienda Mahakama Kuu utakutana na kesi ya Vodacom Foundation. Vodacom Foundation ilikufa kwa sababu tuliua sisi ule utaratibu wa kisheria ambao ulikuwa unalinda kampuni kama za namna ile ambazo kazi yake si kutengeneza faida, kazi yake ni kugawa faida, kazi yake ni kuleta watu pamoja kwa ajili ya malengo ya ki wanazuoni, ya kitafiti. Yani tutakiwa tuweke wepesi, lakini sisi nadhani kuna pahala tuliteleza kidogo, tukadhani kwamba mtu yote asiyetengeneza faida lazima awe kitu kinaitwa NGOs. Si kweli, kwa sababu NGOs ni biashara au ni jumuiya ya wanachama, wanaweza kuwa 15. Lakini Vodacom Foundation ni wakurugenzi tu wa Vodacom wawili watatu wameamua tunaanzisha foundation ili tugawe gawio letu kwa jamii bila kuingia kwenye. Sasa ukisema wale Vodacom kwa mfano naambia watengeneze NGO, maanake itabidi, na ukisoma sheria yetu vizuri itabidi watafute wa Tanzania mia kadhaa. Sasa mzungu yule anakuangalia kwamba huyu jamaa vipi amechanganyikiwa, ni faida yangu mimi mwenyewe niende nikatafute Waswahili wakaa na mimi kwenye jumuiya kwa ajili ya kuigawa ya nini? Wakati yeye mwenyewe angeweza kuamua yeye na mke wake wanaunda foundation wanaendelea kufanya kazi yao. Kwa hiyo ni pengo lipo kwenye sheria yetu hivi sasa. Kama watu wameweza kuanzisha hizo foundations ni kwa kukiuka sheria, sio kwa kuifuata. Na ni eneo ambalo tunahitaji kulitengeneza kwa sababu tunasikia kila siku serikali yetu inazungumza kuongeza uwekezaji, kuongeza uwekezaji. Uwekezaji unakuja na faida hizo, sio? Kuna mashule yamejengwa Tanzania hapa kwa faida za watu, sio? Lakini tumewekea kikwazo cha kugawa faida hiyo.